Bwana, karibu sana katika sehemu ya tatu. Mzigo unaitwa Nyayo za Damu kutoka kwake Bwana Ali Mbeto. Mimi naitwa Ankojay. Sasa nikukumbushe tulipoishia ni pale ambapo huyu mke wa Sule huyu alikuwa yuko kwa mganga wa kienyeji, na huko alikwenda kufuata dawa ili amkomeshe yule jini Nargis. Je, atafanikiwa? Itakuwaje? Na tulishia pale ambapo mganga anamkabidhi dawa na akawa anampa maelekezo dawa hizo anatakiwa fanyaje fanyaje ili aweze kumfutilia mbali yule jini Nargis. Vita ni nzito kati ya jini Nargis na huyu mke wa Sule. Hatari ndugu yangu. Karibu sana katika hii sehemu ya tatu tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Karibu, mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Nisikilize binti. Nitakupatia dawa za kufukizia na dawa ya kuoga ili kumfanya asikutafute tena. Mganga, lakini shida yangu kubwa mimi ni kummaliza kabisa na sio kumfanya asinitafute. Kwa nini unataka kummaliza wakati yeye hakutaka wewe kukumaliza? Kiukweli siwezi kuishi kwa raha kama ataendelea kuwepo. Sawa. Nitakupa dawa. Dawa hiyo ambayo inatakiwa ujasiri. Kaichimbe kwenye mlango wa kijana thabiti. Akiiruka hiyo dawa na mchezo ndio unakuishia pale pale. Hivyo ndo ninavyotaka mimi. Naam, Mzee Kigobile alimpa mke wa Sule dawa ambayo alielezwa aifanye hivyo pindi afikapo nyumbani, kwa sababu dawa hiyo itaweza kuweza kufukuza vitu vibaya, yani majini pamoja na wachawi. Baada ya kulipa pesa aliaga na kuondoka akiwa na furaha mno moyoni mwake, kwani aliamini amepata dawa ya kumkomesha adui yake. Alipofika kituoni, alipanda daladala ambayo ilikuwa imebakiza siti chache. Alibahatika kupata siti ya mbele. Alikaa kwenye siti yake kwa ajili ya kusubiri gari liondoke kituoni. Baada ya daladala kujaa, safari ya kurudi Dar es Salaam iliwadia. Alitulia kitini huku akiomba Mungu gari lifike salama, ili akamuoneshe yule jini Nargis ya kwamba yeye ni nani. Kama alimtembeza kwa miguu kwa siku tatu, basi yeye atampoteza kabisa katika ramani ya dunia. Gari lilikwenda huku dereva akitembeza gari kwa kasi kutokana na barabara kuruhusu. Mke wa Sule naye alikuwa akiimba taratibu nyimbo ya taarabu iliyokuwa ikiimbwa kwenye gari lile kwa kuifuatilizia. Gari liliondoka Bagamoyo na kuanza kuitafuta Bunju. Dereva naye alizidi kukanyaga mafuta. Gari lilipokuwa linateremsha mteremko uliokuwa karibu na darajani, wote waliokuwa wako mbele walishangaa kuona mti mkubwa uliokuwa katikati ya barabara, mti ambao ulikuwa ni vigumu kuukwepa na kasi ile ya gari. Dereva alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake wote kuukwepa ule mti mkubwa uliokuwa katikati ya barabara, na gari lilihama njia ilienda kuangukia chini ya daraja. Abiria wote walipiga kelele za kuhofia maisha yao. Gari lilianguka bondeni na kufanya watu wote wapate majeruhi. Hakuna abiria aliyekufa. Wasamaria wema walijitokeza kwa ajili ya kuwasaidia majeruhi. Mke wa Sule aliyekuwa amebanwa sehemu za kifua alibebwa na mtu mmoja aliyemweka mbali na gari lililokuwa limepinduka. Dereva hakuamini. Baada ya kupinduka, ule mti mkubwa alioukwepa barabarani haukuwepo tena. Mtu aliyekuwa akimsaidia mke wa Sule kumnyosha viungo vilivyokuwa vikimuuma, alipomwangalia vizuri alihisi mapigo ya moyo kusimama. Mshtuko aliopata alipoteza fahamu. Alipokuja kushtuka, alijikuta yuko kwenye miamba ambayo hakujua kule ni wapi, na pia kulikuwa kuna harufu kali kweli kweli. Alisikia kama mawimbi hivi yakipiga kwa nje kuonesha ya kwamba ni karibu na bahari. Sasa akiwa peke yake amelala juu ya mwamba wenye baridi kali, alijiuliza kwamba pale ni wapi na amefikaje fikaje. Na akakumbuka mara ya mwisho alikuwa katika majeruhi. Majeraha walikuwa wameyapata kipindi gari lilipopata ajali baada ya dereva kuukwepa mti huu ambao ni kama vile mazingaombwe, na kulifanya gari kupinduka. Na baada ya gari kupinduka ule mti haukuonekana. Kilichomshtua zaidi mke wa Sule ni harufu ya mafuta ambayo hupendwa kutumiwa na adui yake Nargis. Mariam, mwanamke katili. Sauti aliyoizoea aliisikia.
Hakujibu, bali mapigo ya moyo sasa yalimwenda mbio. Akajua kabisa ya kwamba siku zake za kuishi duniani zilikuwa zimefika ukomo. Alipogeuka alikutana uso kwa uso na jini Nargis akiwa na uso wenye tabasamu tofauti na siku zote anapokasirikaga, uso wake hugeuka kama vile wa mzee. Mke wa Sule alihisi tumbo la kuhara likimshika kwa hofu aliyokuwa nayo. Lakini Nargis huyu jini aliendelea kutabasamu huku akipiga hatua taratibu kumsogelea mke wa Sule. Akamwambia, Mariam. Jini Nargis aliita hivyo huku akipiga makofi ya dharau, na ndipo mke wa Sule bado alikuwa kikapua kama vile mchawi aliyekamatwa mchana kweupe. Hakuweza kuitikia, bali alibaki tu akiweko kimya. Mariam, nakuita, sitaki kiburi. Nimekusamehe sana. Huu ni wakati wangu wa mimi kukuonesha kwamba mimi ni nani na nina uwezo gani, na nilichokuahidi nitakitimiza. Samahani Nargis. Mke wa Sule alipiga magoti mbele ya jini Nargis. Usiniite Nargis, niite jini. Hapana, wewe sio jini. Mariam, nimefanya kila kitu uachane na nyenendo zangu, lakini imeshindikana. Kwa mdomo wako umedhamiria kuniangamiza. Mariam, nimekufanyia nini kikubwa ambacho kimekuwa kikikufanya uwe adui yangu? Nimejitoa kwa kila aina ili tu ujue kwamba kila ukifanyacho mimi nipo jirani yako. Lakini inaonyesha jinsi gani ulivyokuwa na roho ngumu. Mariam, una masikio ya kenge, husikii mpaka utokwe na damu. Na sasa ndo muda wake umefika. Sina nia ya kukuua, bali ni kukutesa, japo wewe ulidhamiria mimi kuniua. Nimepindua gari makusudi ili niweze kukupata baada ya wewe kuipata ile dawa ambayo kweli ingeniangamiza. Baada ya kupindua gari, dawa zile zimepotea na imenipa nguvu ya mimi kuweza kukupata. Ni kweli wewe ni mwanamke jasiri ambaye hakika ulikuwa umefanikiwa kuniangamiza, kwani baada ya kufika nyumbani nisingekuweza tena. Na kwa vile dawa ya mlangoni nisingeweza kuiona, basi nilikuwa naangamia bila kujua. Mariam, hebu nieleze leo, nataka kujua ni nini hasa nilichokukosea mpaka kufikia hatua ya wewe kunitafuta usiku na mchana ili tuweze kuniangamiza. Swali lile hakulijibu, alibaki kama bubu. Mariam, usiniudhi, nitakufanya kitu kibaya ambacho hujafanyiwa toka uzaliwe. Uso wa Nargis ulibadilika na kuweka makunyanzi. Kabla sijakujibu, naomba unieleze huku ni wapi na nimefikaje? Mke wa Sule aliuliza kwa ujasiri huku moyoni akijisemea, liwalo na liwe. Jini Nargis akamwambia, huku ni chini ya mwamba wa bahari ambapo majini hufungwa na hata wanadamu pia wenye kiburi hufungiwa huku. Juu yetu kuna bahari kama unavyosikia mawimbi yake. Haya, nieleze shida yako nini kwangu? Mke wa Sule alijitutumua kuuliza hilo swali. Nargis akamwambia, sina shida na wewe, ila nataka nitimize ahadi niliyokuahidi. Nitakugeuza mbuzi na kwenda kukutia kwenye banda la mbuzi la jirani yenu, na mwisho wa siku utakuwa mmoja wa mbuzi watakaoweza kuchinjwa. Eh? Mke wa Sule alishtuka. Jini Nargis akasema, ndio, nilitaka kukutesa kama nilivyokuahidi, lakini kila nitakapokuona moyo wangu utakosa amani. Lakini nawe ukipotea katika sura dunia itamaliza malumbano yasiyokuwa ya msingi.
Usinitishe wewe, fanya lolote na huo uwezo wa kuniua mimi huna, bali ni Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kuniua. Napenda viumbe wenye kiburi kama wewe. Baada ya kusema vile, Nargis alimnyoshia kidole mke wa Sule na kumwamuru ageuke kuwa mbuzi. Akamwambia, kuanzia sasa maisha yako yatakuwa katika umbile la mbuzi. Baada ya kusema vile, pale pale mke wa Sule aligeuka kuwa mbuzi, lakini mke wa Sule kwake unajua hakuona mabadiliko yoyote zaidi ya kujiona tu ya kwamba yuko sawa. Ha? Mbona sijabadilika? Aliuliza kwa kiburi. Sogea pale kwenye jiwe linalong'aa kama kioo ujione. Mke wa Sule aliona kama vile utani kwa kuamini Nargis alikuwa akimwogopa na kuamua kuweza kumtisha kila kukicha. Aliposogea kwenye jiwe lile lililokuwa kama kioo, alishangaa kuona mbele ya jiwe lile kuna mbuzi. Hakuamini, alijaribu kuchezesha mikono, mbuzi aliyekuwa mbele yake alifanya vile. Alinamisha kichwa vile vile, mbuzi yule alifanya vile. Kila alichokifanya mbuzi yule alifanya na kufanya amini kabisa yule mbuzi ni yeye. Lakini bado hakuamini, alijua kabisa kile ni kiini macho tu Nargis ambacho anaendelea kumtishia ili achane naye. Akiwa bado anajiangalia asijimalize kama ni kweli yeye ndiye anaonekana katika umbile lile la mbuzi, Nargis alisogea karibu yake na kumsemesha, akamwambia, najua bado uamini, ila mwisho wa wiki utaamini ukiwa ni mmoja wa mbuzi watakaoweza kuchinjwa. Nisikilize wewe Nargis, usinitishe, hiki ni kiini macho tu, huwezi kunigeuza mimi mbuzi, wewe sio Mungu. Mke wa Sule pamoja na vitisho vya Nargis, lakini bado hakuteteleka. Nargis akasema, nitakuacha huku na usiku nitakufuata kukupeleka kwenye banda la mbuzi wenzako. Baada ya kusema vile, Nargis aliondoka na kumwacha mke wa Sule chini ya miamba bahari. Hakumfunga kamba, alimwacha huru na kumfanya mke wa Sule azunguke kila kona ya miamba ile bila mafanikio. Majira ya usiku, Nargis alimchukua mke wa Sule aliyekuwa katika umbile la mbuzi na kwenda kumweka katika banda la mbuzi, na kisha aliondoka na kumwacha mule. Kwa mara ya kwanza toka toke tumboni kwa mama yake, mke wa Sule alikumbana na adhabu kali mno. Ndani ya jumba lile kulikuwa kuna uchafu na harufu kali ambayo haivumiliki kwa mtu kukaa mule kwa muda mrefu. Mwanzo alikuwa akijitahidi kuwakimbia wale mbuzi wasimsogelee, kwani aliamini kabisa kwamba yeye ni mwanadamu na wala si mbuzi. Kwa vile alikuwa na muonekano wa mbuzi jike, basi mambuzi dume yalimsumbua sana, yani mabeberu yalikuwa yakimtaka kimapenzi, kitu ambacho kilimfanya akimbie mule bandani, lakini hakuweza kutoka nje. Harufu kali ya mbuzi waliokuwa wakimsogelea kwa kuamini ni mbuzi wenzao ilimkera mno. Siku ile alilala na njaa baada ya kushindwa kula uchafu uliokuwa wa kila mbuzi wenzie. Alitamani kufa kuliko mateso yale. Kama Nargis angetokea basi mbele yake, angelimpigia magoti na kumwomba amuue au amsamehe. Kusema ule ukweli, njaa na kiu ilikuwa ni kali. Hakukuwa na maji ya kunywa binadamu, bali ilikuwepo maji ambayo mbuzi kwake ndio ilikuwa akiogelea na kuyanywa. Kiukweli alisogea pembeni ya banda na kuanza kulia kilio kilichokuwa kikitoa mlio wa mbuzi. Muda ulivyozidi kwenda ndivyo kiu na njaa kali ilivyozidi kumshika. Alihisi kizunguzungu huku mbuzi watoto walikuwa wakimsogelea kutafuta kunyonya. Aliwasukuma kwa miguu hata kuwapiga vikumbo vilivyokuwa vinawafanya waanguke chini na kumwacha. Mke wa Sule, kusema ule ukweli, alimwomba Mungu amuue kuliko adha ile ya kuteseka kukaa na viumbe ambavyo ni tofauti kabisa na yeye. Kiu kilipokuwa kikali, ilibidi anywe maji yale yale machafu, lakini alipofikisha pua yake maji yale yalimshinda kutokana na harufu kali iliyokuwa inanuka. Alijuta kumfuatilia Nargis, kiumbe ambaye hakuwa na ubaya naye zaidi ya yeye kuweza kumuonya simfuatilie nyenendo zake. Mke wa Sule alijilaumu kwa kushindwa kuwa msikivu na matokeo yake kuishi kama vile mbuzi, tena kwenye banda chafu lisilostahili mwanadamu kuishi. Alijiuliza ataishi vile mpaka lini? Na kumbukumbu ama kauli ya Nargis ya kusema yeye atachinjwa mwishoni mwa wiki akichanganywa na mbuzi wengine, hii ilikuwa inamfanya afikirie sana. Kufikia hapo alilia huku sauti ikiwa kero masikioni mwa watu kutokana na kusikika zaidi kutokana na hali ya hewa ya usiku kuwa imetulia. Ubaridi wa usiku nao uliendelea kumtesa kwa kumpiga bila huruma. Njaa na kiu baada ya kumshika sana ilimpelekea aanze kuona sasa kizunguzungu na kiza kinene. Miguu haikuwa na nguvu, alijilaza kwenye tope huku baridi kali likizidi kumpiga mwilini.
Kila dakika alimwomba Mungu amchukue, kwani mateso yalikuwa ni makubwa sana maishani mwake. Sehemu chafu inanuka, sio stahili mwanadamu kuwepo. Njaa kali na kiu, hakuna chakula zaidi ya chakula kichafu cha mbuzi. Akiwa amejikatia tamaa, alishtuka kuweza kujiona ametolewa nje ya banda akiwa katika umbile lake halisi kabisa la kibinadamu. Alishangaa na kujiuliza nani alimtoa na ile ilikuwa ni kweli au ni kiini macho. Lakini kabla hajapata jibu alimwona jini Nargis amesimama mbele yake. Mke wa Sule alichanganyikiwa na kuamini ile ndo nafasi pekee ya kuomba msamaha. Ilibidi kwanza apige magoti mbele ya Nargis, akamwambia Nargis, najua kwamba nimekukosea, naomba unisamehe. Mariam, sicho kilichonileta. Nimekuletea chakula na maji kwa kujua huwezi kula chakula na maji yale ya mbuzi. Ni kweli Nargis, nateseka mwenzio. Naomba unisamehe, mimi sirudi tena. Mke wa Sule aliomba msamaha akiwa amepiga magoti huku akilia kilio cha majuto. Mariam, kuwa mwelewa. Sikukufuata au sikufuata ujinga wako, bali kilichonileta hapa ni kukuletea chakula ili usije ukafa njaa. Utakuwa kila mara moja kwa siku mpaka siku utakayoweza kuchinjwa na nyama yako italiwa na watu. Nargis alisema kwa sauti isiyokuwa na mzaha hata kidogo. Nargis, najua kiasi gani nimekukosea. Niko chini ya miguu yako, sitarudia tena. Mariam, wewe si wa kusamehewa. Na ukizidi kuniudhi, nitakuongezea mateso na nitautia madonda mwili wako na kukufanya utolewe kwenye banda na kukufanya utangetange kwa kupigwa mawe kila utakapokuwa unakimbilia, na kifo chako kitatokana na kipigo cha wanadamu. Usifanye hivyo Mariam, na kweli siwezi kurudia, na nikirudia nifanye lolote. Kama uliweza kutaka kuniangamiza na dawa uliobeba pamoja na kukutisha kote kule kila kona, lakini bado dhamira yako kuniangamiza ilikuwa iko pale pale. Wewe ni kenge, huwezi kusikia mpaka utoke na damu masikioni. Basi niwe kabisa kuliko kunitesa hivi. Sina huo uwezo, na ndio maana kifo chako kitakuwa ni cha kupigwa na kuzilai, na kisha utachinjwa. Mimi leo sikuachi mpaka uniue, nifanye lolote, mimi leo sikuachi. Mke wa Sule alijitutumua. Kabla hujanigusa, nitakutengeneza kiumbe wa ajabu, afadhali ya umbile hilo la mbuzi. Kwanza usipoteze muda wangu, kula chakula niondoke zangu. Mke wa Sule, kutokana na njaa aliyokuwa nayo, hakuona umuhimu wa kubishana, zaidi tu ya kuweza kukishambulia kile chakula kilichokuwa kitamu na maji matamu ambayo hakuwahi kula na kunywa maishani mwake. Baada ya chakula hakujua Nargis amepanga kumfanya nini. Baada ya kula alimshukuru Nargis ambaye hakuhitaji shukrani yake ya kinafiki. Sina haja ya shukrani zako, mwanamke shetani usiokuwa na huruma. Hapana Nargis, ni mawazo mabaya tu ya kuamini kwamba majini ni viumbe wabaya, lakini wewe umeonyesha kumbe ni kiumbe, majini ni viumbe wapole na wenye huruma. Nimejifunza kupitia kwako. Naomba unisamehe, usinifanye kitu chochote kibaya. Mateso ya muda mfupi nimetamani hata kufa, lakini sikuwa na uwezo huo. Chonde chonde Nargis, usinitese tena, inatosha Nargis. Nateseka. Kumbuka mimi ni mwanadamu, sifai kukaa na wanyama tena wachafu kama hawa. Nimekuleta huku nikiwa na mwanangu. Wewe ulikuwa ukitafuta maji na mifupa ya wanyama. Sasa nimeamua kuleta huku kwa wanyama ukae nao ili uweze kuniteketeza vizuri. Nisamehe Nargis, ni shetani tu kanipitia, niko chini ya miguu yako. Nafikiri umeshiba. Rudi katika umbile lako la mbuzi ili urudi kwa wenzako. Naona unanipotezea tu muda, sicho kilichonileta. Nimekusamehe husameheki, nimekutisha utishiki, bado unaitaka roho yangu, bado unaomba nikusamehe. Nargis baada ya kusema vile, alinyosha kidole kwa mke wa Sule ambaye kabla hajasema kitu alibadilika na kuwa mbuzi, akarudishwa kwa mbuzi wenzake. Mke wa Sule alipojaribu kuomba msamaha, lakini alikuwa anatoa mlio wa mbuzi, hakuwa na jinsi zaidi ya kunyamaza tu kimya. Msikilizaji, Kwa upande wa pili, tunapata kumwona kijana Sule akiwa amechanganyikiwa baada ya mke wake kutokuonekana kwa siku 5. Wasiwasi wake mkubwa ulikuwa kwa Nargis, mpenzi wa Thabiti, lakini alishindwa kuthibitisha ya kwamba Nargis ndiye chanzo cha matatizo ya mkewe kwa vile hakuna ushahidi, japo aliamini hivyo. Na aliogopa kumuuliza Thabiti kwa vile ataulizwa alianzaje mpaka kufikia hatua ile. Wazo la haraka lilikuwa ni kwenda kwa mtaalamu wa tiba za asili mwenye uwezo wa kushindana na majini ili kujua mkewe siku hizo 5 alikuwa yuko wapi. Kama siku 3 alizopotea, kumbe alikuwa Morogoro, tena kwa kutembezwa kwa miguu baada ya kukutana na Nargis. Siku aliyopanga kwenda kwa mganga ilikuwa ndio siku baadhi ya mbuzi walikuwa wanachinjwa kwenye banda lililokuwamo mke wake. Mke wa Sule ambaye aliendelea kuteseka kuishi maisha magumu na mbuzi katika banda moja na kula mara moja moja kwa siku. Siku hiyo ilipofika, aliingia mtu bandani na kuhesabu mbuzi wa kwenda kuchinjwa, na mke wa Sule alikuwa katika idadi ile. Walipakiwa kwenye gari kwa ajili ya kupelekwa sehemu ya kuchinjia. Mke wa Sule alitamani atoe sauti ya kuwa yeye si mbuzi, lakini kila alipotoa sauti ilitoka sauti ya mbuzi. Me. Sule naye yeye kwa upande wake alidamka asubuhi kwa ajili ya kuwahi kwa mtaalam ambaye hakuwa mbali, alikuwa mtoni kwa Azizi Ali. Kwa vile mganga huwa na watu wengi, yeye alipandia gari Buguruni Chama. Ilikuwa ni maajabu ya Mungu. Alipotelemka alijikuta yuko Kisarawe mkoa wa Pwani. Hakuamini, kwani alipanda daladala iliyokuwa inatangazwa ya kwamba inaelekea Buguruni mtoni Mtongani. Ilibidi kwanza apande daladala nyingine. Sasa hapo akawa anarudi mjini. Baada ya kupanda daladala alitulia kitini akiwa haamini kama kweli alipanda gari la kuelekea Kisarawe na sio mtoni kwa Azizi Ali. Baada ya muda gari lilirudi mjini ili aelekee sasa Buguruni kwa mganga kuulizia habari za mkewe. Gari lilirudi mpaka Buguruni ambapo Sule alipanda gari liendalo mtoni kwa Azizi Ali. Gari lilipoanza kuondoka alipitiwa na usingizi mzito mpaka linafika mwisho wa safari mtoni Mtongani, alikuwa bado amelala. Kutokana na ugumu wa usafiri, gari lilipofika abiria waliwahi kuingia na kukaa kwenye site. Hakuna aliyejua kama Sule alitoka na daladala ile Buguruni. Kwa safari ilianza tena kuelekea Buguruni, yani gari ikawa inarudi. Sule alishtuliwa na konda akiwa anadaiwa pesa. Akaambiwa acha kulala, nipe nauli mzee. Sule akauliza nauli mara ngapi? Kondakta akamwambia wewe mzee, sijadai nauli kwa mtu yoyote, imetoka abiria waingie huko ndani. Sule akasema kaka, mimi si nimekupa 500, umenirudishia shilingi 100 muda mfupi uliopita. Konda akasema wewe mzee wangu, sijachukua hata senti ya mtu bwana, toa hela. Hapo konda alitoa shingo nje kuita abiria baada ya daladala kusimama pale vetenari kwa kupaza sauti, wewe Buguruni 200, Buguruni 200. Hasa kauli ile ilimshtua Sule na akahoji kwamba konda, kwa hiyo tunatoka Buguruni au tunarudi Buguruni? Konda akasema tunatoka mtoni hapa tunakwenda Buguruni. Sule akasema Mungu wangu, ina maana gari mpaka limefika, mpaka linageuza linarudi, mimi nilikuwa nimepitwa na usingizi. Abiria mwenzake akamuuliza kwani ulikuwa unakwenda wapi? Abiria mwenzake alikuwa pembeni yake alimuuliza hivyo. Sule akasema nilikuwa naelekea mtoni kwa Azizi Ali na nilipandia Buguruni. Ajabu kwamba usingizi wa ajabu ulinipitia, nimejikuta narudi nilipotoka. Pole, unaweza kushukia hapa ili upande gari lingine. Sule ilibidi atelemkie pale vetinari. Kwa hasira ya kupotea na gari mara mbili, aliamua kutembea kwa miguu, kwani aliamini kwa njia ya mkato ya kupitia Mwembe Yanga hawezi kuchelewa. Alitembea kwa mwendo wa kasi kuokoa muda, lakini alijikuta akitembea mwendo mrefu bila kufika, kitu ambacho kilimfanya achoke sana. Kingine kilichomshangaza, mazingira aliyokuwa amekutana nayo yalikuwa ni mageni kwake. Sule alitembea mpaka ikafikia hatua sasa akawa haoni anapokwenda. Kiu na njaa kali vilimshika na kiza kilianza kuingia. Hakuamini kutoka vetenari kwa mguu hadi mtoni kwa Azizi Ali kunaweza kuchukua masaa 10. Alitafuta mti wa mwembe uliokuwa pale mbele yake, ilibidi kwanza ajipumzishe. Hayo yalikuwa ni kwa Sule. Mkewe naye baada ya kuchanganywa katika kundi la mbuzi wa kuchinjwa, walifikishwa kwenye machinjio na kupangwa foleni kwa kuuawa mmoja mmoja. Mke wa Sule alikuwa yeye ni watatu katika mbuzi 10 waliokuwa wakichinjwa siku ile. Alishuhudia mbuzi wa kwanza akichinjwa, akashuhudia tena mbuzi wa pili vile vile akichinjwa. Ikafika zamu ya mke wa Sule ambaye haja ndogo na kubwa vilimtoka pamoja na kulia kilio, huku akiomba msamaha kwamba yeye si mbuzi bali ni mwanadamu.
Lakini kauli yake hakuna aliyeweza kuisikia zaidi ya kutoa mlio wa mbuzi. Alisogezwa kwenye sehemu ya kichinjio, yaani kwamba yuko tayari kwa ajili ya kuweza kushushiwa pale kisu. Mke wa Sule alifumba macho kusubiri kifo chake, lakini kabla hajaweza kuchinjwa, kuna mtu aliingilia pale bila hodi na kisha akasema, samahani ndugu, usimuue huyo mbuzi. Mchinjaji mbuzi akauliza, kwa sababu gani nisimchinje? Ah, nilikuwa namtaka huyo mbuzi. Ah bwana, mbona wako wengi kule? Kumbe ni hilo tu bwana, usinipotezee muda bwana, utachagua mwingine bwana. Ah, huyu mimi ndo namtaka, huyu mimi ndo nimempenda na nitamnunua kwa kiasi chochote, nimempenda kwa vile ni jike. Mimi na mbuzi dume kule msumbufu, nikimpelekea jike itapunguza usumbufu. Pia nataka mbuzi wengine pia wengi. Ah, sawa, hakuna tatizo. Kikubwa biashara ifanyike bwana. Msikilizaji, mke wa Sule hakuamini kupona katika kifo kile, japo aliamini ya kwamba yule atakayemchukua atampeleka katika banda lingine la mbuzi na kumfuga. Kibaya zaidi ni anapelekwa kwa mbuzi dume, yani beberu, ili aende akazae watoto ambao yule bwana atatunza kwa ajili ya biashara. Mke wa Sule alisogezwa pembeni na akachukuliwa mbuzi mwingine ambaye alimwona akichinjwa pale. Moyoni alijisemea mke wa Sule, nilikuwa na mimi nakutwa na yale. E Mungu, Mungu niepushe na ile shari na nyingine tena niepushe navyo. Baada yule bwana kulipa pesa, alitoka sehemu ya machinjioni pale na mbuzi wake, alimpandisha kwenye gari na kisha akaondoka naye. Naam, msikilizaji, wakati akiwa ndani ya gari, usingizi mzito ulimpitia mke wa Sule. Alipokuja kushtuka, alijikuta yuko kwenye umbile la kibinadamu. Sehemu aliyokuwa ilikuwa ni ngeni kwake. Ghafla harufu ya manukato ya Nargis ilisikika nyuma yake. Alipogeuka alimwona akiwa amesimama ameshika mikono yake kwa mbele. Kwa sauti ya upole alisema, Mariam. Abe. Na imani baadhi ya viumbe hawajui thamani ya maisha yao, na mmojawapo ni wewe. Nilikutoa kwa muda kwenye kifo kile cha kuchinjwa, lakini baada ya mazungumzo haya, ukinijibu vizuri toka chini ya moyo wako, nitakusamehe na kukurudisha kwa mume wako ambaye kutwa nzima hajui anakwenda wapi. Ukishindwa nitakurudisha kabla mbuzi wale hawajaweza kuchinjwa, na we uwe ni mmoja wapo. Mariam, ni kipi kinachokukera mimi kuwa na thabiti? Hakuna, basi tu ni upumbavu wangu. Upumbavu au roho mbaya? Roho mbaya. Shida yako ni nini kwangu? Nilikuwa na wasiwasi huenda wewe ni jini. Baada ya kujua mimi ni jini, najua majini ni viumbe wabaya, hivyo ungeweza kutudhuru. Kwa hiyo ukaamua kuweza kunidhuru mimi, si ndio? Ni kweli nilitaka kufanya hivyo. Kwa hatua hiyo, mwanadamu na majini, yupi kiumbe mbaya? Mwanadamu. Mbona mimi sijakudhuru? Nisamehe Nargis, sirudi tena. Kumbe ninyi ni viumbe wema sana, sikujua. Sasa sikiliza, hili ni onyo la mwisho. Kama hutasikia nitajua cha kukufanya, ila sitakuwa na swali ya mtume wala kuuliza zaidi ya kutenda. Nimekuelewa dadangu, mimi sirudi tena. Tamu ya ukaidi wangu nimeona kama nisiposikiliza sitakuwa mwanadamu mwenye akili timamu. Yangu yameisha, rudi nyumbani kwako. Asante Nargis. Mariam, sihitaji asante zako za kinafiki zaidi ya kutekeleza yale yote niliyokuambia. Niamini Nargis, huyu Mariam ni mpya, ni msikivu na mnyenyekevu. Naya, tutaona. Baada ya kauli ile, Nargis alipotea na kumwacha mke wa Sule akishangaa shangaa yuko wapi na atarudije nyumbani. Baada ya kutuliza akili, alijishangaa kujiona yupo nyuma ya nyumba wanayoishi. Alizunguka na kutokea upande wa mbele. Alishangaa kukuta mlango wa chumba chao ukiwa umefungwa. Kwa vile alijua ufunguo wanapoweka, alifungua mlango na kuingia ndani. Kutokana na uchovu alipitiwa na usingizi mzito. Sule naye alishtuka usingizini saa 7 za usiku kutokana na mvua kali na upepo iliyokuwa ikimnyeshea.
Alichanganyikiwa sijue pale alipokuwa ni wapi na wapi akimbilie kutokana na kiza kinene na mvua kali. Yalikuwa ni mateso mazito kwa Sule ambaye hakuwahi kukumbana nayo katika maisha yake. Na kingine kilichokuwa kikimchanganya ni kilio cha mtoto mdogo mwenye sauti kama ya mtoto wake aliyeonesha naye ananyeshewa na mvua na kuomba msaada kwa baba yake. Sule alijikuta akitapatapa kuifuata sauti ya mtoto yule ambaye hakujua inatokea wapi. Alijikuta akisahau mateso yake na kuanza kuifuatilia sauti ile kwa kuamini kabisa akifanya uzembe wowote mtoto wake anaweza akapoteza maisha kwa mvua ile kali iliyoambatana na upepo mkali. Sauti ya mtoto ilizidi kutanda katika ngoma za masikio ya Sule na kumfanya azidi kuifuata ili ajue mwisho wa sauti ile. Alizidi kuifuata ile sauti huku akimwomba Mungu amsaidie amuone mtoto wake akiwa yuko hai. Katika kumbukumbu zake alikumbuka aliamka asubuhi kuwahi kwa mganga ili ajue sababu ya kupotea kwa mke wake, lakini alijikuta akitokewa na mambo ya ajabu ya kupotea kila alipotaka kwenda kwa mganga, kitu ambacho hakikuwahi kumtokea toka azaliwe. Sauti ya mtoto iliendelea kulia huku akiendelea kuifuata, na mvua nayo pia ilizidi kumpiga huku baridi la usiku nalo pia likimwingia mpaka kwenye mifupa. Ajabu nyingine, alijiona akitembea umbali mrefu mpaka aliposhtuka kulikuwa kumepambazuka, na alijishangaa kujiona yuko karibia na nyumbani kwake, miguu ikiwa imejaa tope kwa kutembea pekupeku kwenye mvua. Ajabu, alipofika nyumbani kwake, sauti ile ya mtoto wake ilisikika ikitokea ndani, kuashiria kwamba mwanae analia akiwa yuko ndani. Alipofika aliingia ndani, kwani mlango ulikuwa umefunguliwa. Ndani alimkuta mtoto kitandani peke yake. Mara akaingia mke wake aliyetoka msalani. He, vipi tena mwenzetu, mbona uko hivyo? Mkewe alimuuliza baada ya kumwona mumewe alivyokuwa yuko hoi. Nguo ilikuwa imebaki nusu shati, suruali nayo kama alivamia msitu wa chui na kumnyambua chini miguu juu. Ilikuwa na tope kama vile alikuwa kilima jaruba. Wewe acha tu. Ile safari yako Morogoro leo ilinipata mimi. Kauli hii ilimshtua sana mke wa Sule na kuamini aliyefanya vile huenda ni Nargis, ili asifike alipokuwa amedhamiria kwenda. Kwani leo uliamka kwenda wapi? Si unajua mke wangu ulipotea katika mazingira ya kutatanisha. Jana alfajiri niliamka ili niende kwa mtaalamu kujua huenda yule mtu. Kabla hajamaliza sentensi yake, mkewe alimzuia mdomoni, kumzuia asiseme kitu chochote. Akamwambia, mume wangu, komea hapo hapo. Kwa nini mke wangu, au una ajenda yako? Nakuomba unisikilize mimi. Niko chini ya miguu yako kwanza leo tufanye kila linalotuhusu sisi wenyewe. Lisiloturuhusu naomba tuachane nalo. Mke wangu, mbona sikuelewi? Hata la kupotea kwako pia, hata hili la mimi kupotea siwezi kulikalia kimya. Ati? Hapo kofi zito likatua kwenye shavu la Sule. Sule akasema, wewe mwanamke, umeanza lini? Na leo iwe mara ya pili kunipiga. Mke wa Sule akasema, wewe ni kiumbe gani usinisikia? Unajua mimi nilikuwa wapi? Ungejua usingethubutu kunyanyua hata unyayo wako kuweza kunitafuta. Basi inawezekana unanidanganya. Wewe una mwanaume wewe. Mume wangu, una upungufu gani wa ufahamu? Muda mfupi tu unasema yapi yamekukuta? Kama mbishi, fuatilie nyayo za damu, utarudi jina. Wewe ni mwanamke tu, huwezi kuweza kunishauri mimi upumbavu. Lazima nijue sababu ya wewe kupotea, na pili, itakuwaje mji nilozaliwa nipotee? Siwezi kukubali hata kidogo kwa upuuzi huo. Mume wangu, ungejua maisha niliyokuwa naishi, usingethubutu kuyasema hayo unayosema. Chonde chonde mume wangu. Yote yaliyopita naomba tuachane nayo. Mke wa Sule alimpigia magoti mumewe na kumwomba mumewe asitake vita na Nargis kwa kuamini kupotea kote kule ni kwa Nargis na kutaka kumzuru zaidi tu ya kumtisha. Lakini unajua Sule bado alionekana ni mbishi na alikuwa anataka kujua mwisho wa yote, lazima aende kwa mtaalam kwa vile mateso aliyoyapata yalimtisha. Mke wangu, kwani tatizo nini? Ubishi ndio ulionifikisha hapa.
Sina hamu ya kuweza kuvifuatilia visivyonihusu. Naweza kusema sisi wanadamu ni wabishi tu. Pia tuna roho mbaya, pengine kuliko hata viumbe vyote. Kwa nini unasema hivyo? Bila huruma ya yule nilitaka kumtenda, ningekuwa kiumbe wa ajabu, na maisha niliyoishi kwa wiki nzima yasikie tu, sio ya kuomba uishi. Mke wa Sule alimsihi sana mumewe huku akitokwa na machozi. Sawa basi, nieleze ilikuwaje ili nami niweze kujua. Kabla hajasema kitu, alisikia sauti ya Nargis nje. Hofu ilimtanda na kutoka nje ili kupata uhakika. Alipotoka nje, alimwona Nargis akiwa amesimama nje ya mlango wa Thabiti. Kwa hofu alimsalimia kwamba za saizi dada. Nargis akasema nzuri tu. Shemu hajambo? Hajambo. Eti. Mke wa Sule alipatwa na kigugumizi alipotaka kuuliza kitu. Ulikuwa unasemaje? Mume wangu analazimisha nimueleze nilipokuwa vipi nimueleze? Mueleze tu. Ni hayo tu dada. Mke wa Sule alirudi ndani na kumweleza mume wake yote yaliyomtokea mpaka kufikia siku ile kuwepo pale. Mke wangu unaoleta sasa wewe ni utani. Kweli kabisa mume wangu. Bila huruma yake sijui ningekuwa katika hali gani. Ila tunakuomba siri hii usimwambie mtu yoyote zaidi yangu mimi na wewe. La sivyo atakachokufanya Mungu pekee ndo anayejua. Lakini kweli ulichokifanya kilikuwa hakikuhusu ujue. Bora tuachane naye pia. Hapa tuhame tu. Wakiwa katikati ya mazungumzo, mlango uligongwa. Alimruhusu aingie. Alikuwa ni Thabiti. Akamwambia, oya besti, karibu. Asante. Vipi shemeji yupo? Yupo. Ulikuwa shida naye? Hamna, nilikuwa tunamuulizia. Okay, jamani mimi sio mkaji ila tu nimekuja kuaga leo kwamba ninahama. Unahama, unahamia wapi tena? Nitawajulisha kwa vile bado mpo, wala hata msiohofu, nitaweza kuwajulisha. Thabiti baada ya kusema vile aligeuka na kuondoka, akiwaacha mtu na mkewe wakiwa tu wamebaki wanatazamana. Msikilizaji, Nargis baada ya kumkomesha mke wa Sule na mumewe, aliamua kurudi chini ya bahari na mpenzi wake Sule kwa ajili ya kupumzika, kwani muda mwingi alikuwa ameutumia kushindana na mke wa Sule. Hata wazazi wake hali ile waliiona ilikuwa ikijionyesha usoni kwake, yani uso wake ulichoka na kukata tamaa. Mama yake na Nargis alimuuliza kwamba vipi Nargis, mbona uko hivyo? Tumekuruhusu uwe na mwanadamu, mbona unaonekana huna raha? Hamna kitu mama, niko sawa. Upo sawa kweli mwanangu? Nipo sawa mama. Sawa. Mama Nargis hakuridhika na majibu ya mtoto wake. Alimtuma mtoto wake mkubwa wa kike ambaye ni shoga wa mdogo wake na Nargis ili kumchunguza mtoto wao ana tatizo gani. Hairati, dada yake mkubwa na Nargis, alimfuata mdogo wake ambaye alionekana ni mtu mwenye mawazo kila alivyofikiria kiburi cha mke wa Sule kilichomkosesha raha, kwani hakuamini kama kweli vitisho vyote vile ataogopa. Alimkuta akiwa amezama kwenye dimbi la mawazo juu ya kitimtimu cha wiki mbili cha kumdhibiti mke wa Sule, hata kushindwa pia kulifaidi penzi lake kwa Thabiti. Alipofika, kutokana na mawazo hakuweza kumuona dada yake mpaka pale alipomshtua. Alishangaa kumuona mdogo wake kibubujiko na machozi, tena akiwa sehemu tu peke yake, kitu ambacho kilimuumiza moyo wake. Akamwambia, mdogo wangu Nargis, unalia nini? Nargis alishtuka na kumtazama dada yake huku akijitahidi kufuta machozi yaliyokuwa yakitoka bila kizuizi. Hapana dada, kawaida. Nargis, kawaida ili hali ukiwa unalia? Sijawahi kukuona ukilia, haiwezekani. Wewe ni kipenzi changu, tena ni kipenzi cha familia. Tumekuruhusu uolewe na mwanadamu ili kuupa furaha moyo wako, lakini mbona imekuwa kinyume? Nargis mdogo wangu, najua Thabiti kakutenda. Hili mimi nililijua mapema na ndio maana nilikuonya, na wazazi nao pia walikuonya, lakini umekuwa ni kichwa ngumu. Matokeo yake kuikosesha furaha nafsi yako.
Sasa mimi nakuahidi kumkomesha huyo Thabiti kwa mkono wangu. Wewe najua si mama huruma. Sasa niachie mimi hiyo kazi, kwa vile umemleta mwenyewe humu ndani, basi atoke. Alisema Hairati kwa hasira baada ya kumwona mdogo wake akiteseka kwa ajili ya wanaume wa kibinadamu. Dada, wala hata sio Thabiti, Thabiti hahusiki hata kidogo. Sasa ni nani kama sio yeye? Ninavyokufahamu hakuna kiumbe kitakachokutoa uchozi zaidi ya Thabiti, kwa vile mapenzi anayejua. Vile vile mapenzi ni upofu. Ona mwili wako ulivyopungua kwa wiki mbili. Hebu niambie ukweli ili niweze kukusaidia. Na sasa hivi mimi na wewe tunaingia vitani kuwaua wanaume wote. Hatuangalii ameoa au hajaoa. Kila atakayetua kwenye anga zetu tunaye. Dada, Thabiti ananipenda na siri hii mimi nimemficha. Niliogopa nikimweleza anaweza kuniacha. Siri gani? Nargis aliamua kumweleza dada yake jinsi mke wa Sule alivyomsumbua na kumpania. Mdogo wangu, unaona jinsi wanadamu wasivyokuwa na maana. Sasa yeye lilikuwa linamhusu nini? Heri angekuwa na uhusiano na Thabiti. Lakini mdogo wangu, njia ni ndogo. Kubali kumaliza Thabiti ili ujiepushe na wanadamu, uishi maisha ya raha. Dada, Thabiti ndio uhai wangu. Bila Thabiti labda ningechukua uamuzi mzito. Kanitamkia kutoka moyoni mwake ananipenda na hataki kunipoteza. Sawa, lakini kumbuka kuna vita kubwa kuliko hii ya mke wa Sule. Pale tu maisha ya Thabiti yatakapoanza kuwa mazuri, lazima familia yake itamtaka oe. Amesema atakataa na wakimlazimisha. Kila mwanamke atakayemuoa nitamuua. Hilo ndo neno sasa. Haya, ngoja nikamueleze mamako. Hairati alimwacha mdogo wake na kupeleka taarifa kwa mama yao mzazi sababu ya Nargis kuwa vile. Msikilizaji, Hairati alimfikishia taarifa mama yake, ambaye baada ya kusikia alikaa kimya kwa muda na kisha alisema kwa sauti ya upole kwamba Hairati, unajua mdogo wako ana vita kubwa kuliko aliyopambana nayo. Amepambana vita na mtu mmoja tu, imemtoa udenda. Ataweza vita ya familia ya walimwengu waliomzunguka Thabiti? Mama, hilo mama mimi najua. Nalijua, kwani maisha na tabia za wanadamu nazijua vizuri sana. Mama, kupenda kubaya, hata mimi kuna wakati nilipinga sana maelezo yetu kuhusu tabia za wanadamu ambao humgeuka kiumbe mwenzake kama kinyonga. Ni kweli Hairati, kwa vile ndio ameanza kupenda na ugonjwa wa mapenzi ni mbaya kuliko ugonjwa wote ule, tuna kazi ya kumwelewesha. Hilo nalijua kwamba Nargis anampenda sana Thabiti. Haoni hasikii kwa ajili ya Thabiti. Wanadamu ni viumbe wabaya sana kuliko hata nyoka. Hebu angalia mateso aliyopata mwanangu kwa ajili ya mtu asiyehusika naye, bali tu kiherehere na kufikia hatua ya kutaka kumtoa roho. Mama, unajua kwamba mwanao kaniudhi sana. Siku hizi sipati chakula changu kwa ajili ya kumwacha mdogo wangu afurahie maisha ya mapenzi na kufanya mauaji ya wanaume wenye wake kupungua. Kitendo alichofanyiwa mama, nitahakikisha sasa hivi sichagui. Yaani yeyote nitakayekutana naye mbele yangu awe ameoa hajaoa. Tena sasa hivi nguvu zote kwa wanawake wote. Nitampotezea mbali. Lakini mwanangu, kabla hujachukua huo uamuzi lazima tukae naye chini tupange naye. Naamini vita iliyopo mbele huenda akatupata hadi sisi. Kwa kusema hivyo mama, hivi unafikiri tutafanya nini ili kujikinga na balaa litakalokuja mbele yetu? Hairati alimuuliza mama yake. Mama yake akasema dawa ni moja tu, kumuua Thabiti. Eh? Hairati alishtushwa na kauli ya mama yake. Mama yake akasema najua unashtuka, lakini ukweli ndio huo. La sivyo kuendelea na Nargis kuwa na Thabiti kutatuweka katika hali mbaya, pengine kupoteza hata kizazi chetu chote. Mama, Hairati alibaki mdomo wazi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa Kwa tabia Thabiti ni mpole, tofauti na wanaume uliokutana nao wewe. Tatizo waliomzunguka wanataka kuzua chokochoko baada ya Nargis kumtengeneza kimaisha. Hapo mimi nitakuwa na vita kubwa mno ambayo moyo mimi unaniuma. Lazima tutampoteza Nargis na pengine na sisi sote. Mama, hizi habari mbona mzito? Kumbuka kumpoteza Thabiti huenda na sisi pia tukaingia katika vita nzito na Nargis, kwani hawezi kukubali kumpoteza Thabiti. Alinihakikishia kwa mdomo wake bora apotee yeye na sio Thabiti. Sikiliza mwanangu, nataka tufanye siri moja ambayo Nargis asijue. Tujifanye tunampenda sana Thabiti, lakini akili kwenye kichwa. Siku moja nitakutuma ukamuue kwa mkono wako bila mdogo wako kuweza kujua. Mama, ni mpango mzuri, lakini Nargis lazima ataugundua. Na vita itahamia humu ndani. Sasa wewe ulikuwa na wazo gani? Tumuite Nargis, tumuulize mipango yake na Thabiti, na baadaye tumueleze madhara ya yeye kuona Thabiti na hatima ya maisha yake kama atang'ang'ania kuwa naye. Naam, walikubaliana kumuita Nargis ili wamueleze hatima ya maisha yake kama atakuwa na Thabiti. Hailat alimfuata mdogo wake ambaye alikuwa chumbani kwake amekaa kitandani na Thabiti alikuwa amepitwa na usingizi. Baada ya kufika kwenye sebule alikaa pembeni mama yake kusikiliza alichokuwa ameitiwa. Mwanangu Nargis. Abe mama. Kwa nini unakuwa msiri kwa mambo mazito? Mama, nilijua nitayamaliza mimi mwenyewe, kama yangenishinda ningeomba msaada wenu. Kwa nini ulikuwa unalia? Ni hasira mama. Wanadamu ni viumbe wabaya sana. Lakini sisi tulikwambia. Ni kweli mama, lakini mimi nitapambana nao mpaka pumzi zangu za mwisho. Sasa raha ya mapenzi hapo iko wapi? Si heri tungeachana na Thabiti ili ufurahie maisha? Mama, sina raha ya maisha bila Thabiti. Sawa, lakini kumbuka vita inayokuja mbele ni kubwa kuliko uliyoimaliza. Hilo nalijua mama, ila nitaondoa huruma hiyo, na ndio dawa ya viumbe wabishi. Nisikilize Nargis mwanangu, una kazi ya kumzuia Thabiti asioe baada ya kumtengenezea maisha. Mama, hilo mimi amenihakikishia haoi mwanamke mwingine zaidi yangu. Yeye anaweza kukataa, lakini kiumbe chochote kilichokamilika lazima kitatakiwa kuoa ili familia yake ipate mtoto wa kuongeza ukoo. Nitajitokeza wakinihitaji na nitakuwa tayari kuzaa na Thabiti. Lakini kumbuka, huenda wewe usionekane kila wakati, kitu ambacho kitaleta wasiwasi katika familia. Na pia kumbuke, wanawake wakiona maisha ya Thabiti ni mazuri, watakwenda chini juu kutaka kukupora. Pengine itaweza kawa vita mpya. Mama, kila anayetaka kumgusa Thabiti nitampoteza. Sasa utawapoteza wangapi? Basi kama nilivyo, bora niishi naye huku ili nisigombane na ulimwengu. Hiyo itakuwa ni vita nyingine. Kupotea ghafla kwa Thabiti, lazima familia itataka kujua yuko wapi. Wakimwona yupo huku, utatuingiza kwenye matatizo, na ukumbuke mwenye uwezo wa kumtoa Thabiti huku lazima atakuwa na uwezo wa kutukuteketeza. Sasa mama, ulikuwa unanishauri nini? Uachane na Thabiti. Kuna wanaume wazuri tu, lakini sio kama Thabiti. Ubishi huo utakapokuponza mwanangu, ndio utaelewa mimi ninachokimaanisha. Haya, nilimueleza dada yako akabisha, lakini leo hii anaochukia wanadamu, hataki atakuwaona. Mama, kila kiumbe kina safari yake ya maisha. Maisha yako ni tofauti na dada, na dada ni tofauti na mimi. Kama mweze kunisaidia niacheni, ikiwezekana na humu ndani pia mnifukuzeni. Nitajua wapi pa kwenda. Hapana mwanangu Nargis, familia ina mapenzi makubwa kwako na ndio maana tunakulinda. Hamwezi kunilinda kwa kunikosesha raha ya maisha yangu. Basi tuko pamoja. Mlete Thabiti athibitishe mbele yetu ya kwamba hawezi kukusaliti. Hawezi, hilo naamini. Usimseme, muite mwenyewe aje, ili leo na kesho asikuruke. Wanadamu na wajua ni vigeugeu. Nargis alikubali kumfuata Thabiti aliyekuwa amelala na kupitwa na usingizi. Alimwamsha na kumweleza alichokuwa anaitiwa na mama yake kabla ya kumpeleka. Akamwambia, Thabiti mpenzi, najua penzi langu kwako ni vita, hivyo wazazi wanataka kuweza kujua msimamo wako kwangu kwa ulimwengu. Nargis mpenzi, najua jinsi gani ulivyojitoa kwangu. Mwanzo nilikupenda, lakini kila Ulilolifanya limezidisha upendo. Nargis, nakupenda na niko tayari kwa lolote kuhakikisha kwamba nalinda furaha yako. Thabiti, usiniambie nikalia kwa furaha. Maneno matamu ya Thabiti yalimrusha roho Nargis na kumvamia na kumkumbatia kwa furaha. Nargis, wewe ni mwanamke mzuri kwa umbile na tabia. Siwezi kukuacha na kupenda kwa dhati ya moyo wangu. Najua Thabiti. Nargis alizidi kumkumbatia Thabiti huku akitokwa na machozi ya kutokuamini. Basi twende kwa wazazi nikawajibu wakitakacho kutoka kwangu. Kweli waliongozana pamoja huku uso wa Nargis ukionyesha furaha tofauti na mara ya kwanza walipomuita. Thabiti alikaa kwenye bustani karibu kabisa na Nargis na kutulia kwa ajili ya kusubiri alichoweza kuitiwa. Baada ya kimya kifupi, mama Nargis ambaye katika umbile la kibinadamu mwenye uzuri wa shani alijipamba akapambika. Mwili wake ulikuwa umepambwa na mapambo ya kupendeza na kumetameta yaliyomwongezea uzuri. Uzuri wake uliwazidi maradufu wanaye. Kwa Thabiti ilikuwa ni mara ya kwanza kuonana na mama Nargis, japo mama Nargis alishawahi kumwona Thabiti bila yeye mwenyewe kujua. I say, Thabiti alionyesha unyenyekevu wa hali ya juu mbele ya watu waliokuwepo hapo. Thabiti. Naam mama. Karibu sana. Asante sana. Unatufahamu vipi sisi? Hapo alimuuliza kwa sauti ya chini. Viumbe mlioumbwa na Mungu. Kama viumbe gani? Wanadamu. Kweli? Ndiyo mama. Na hapa uko wapi? Nipo kwenye kasri ya Malkia Zebeda. Swadakta. Malkia Zebeda anaishi wapi? Chini ya bahari. Basi itakuwa unatufahamu. Mbona Nargis alisema ya kwamba amekueleza kwamba sisi ni majini? Hilo nalitambua. Siku ulipojua Nargis jini ulifanya nini? Kwa kweli nilishtuka. Hata matukio ya awali yalinishtua na kushindwa kuweza kumuelewa ni mtu aina gani kufikia hatua ya kumshtumu. Nilipokuja kufahamu yeye ni nani, kwa kweli nilitaka kuvunja mahusiano, hasa baada ya kuandamwa na mambo ambayo nilikuwa sielewi, ambayo kwa kweli yalinitisha. Ni nini hasa kilichokufanya umpende Nargis? Kama nilivyosema mwanzo, siku ya kwanza nilipomwona nilimpenda kwa ukarimu wake na kwa kunionyesha kunijali, japo alikuwa hanijui, lakini aliniamini. Si hadhi yangu, kwa vile nilijiona mimi ni mtu wa hadhi ya chini na yeye ni wa juu. Nargis mwenyewe ndiye alionyesha mapenzi ya dhati na kujitoa kwa ajili yangu, kitu ambacho kiliongeza mapenzi yangu kwake. Kwa hiyo uko tayari kumwoa jini? Ndio, nipo tayari. Kwa muda niliyekuwa naye, nimemwona ni zaidi ya mwanadamu. Ni kiumbe mwenye mapenzi ya kweli, tofauti na mawazo ya wengi. Majini ni viumbe wabaya. Kwa hiyo unatuhakikishia nini usalama wa Nargis? Na imani nyinyi mna uwezo mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo unampenda Nargis? Zaidi ya kumpenda, hutomsaliti hata siku moja. Hili nalisema kwenu na mbele ya mpenzi wangu pia. Sawa. Sisi tutakupa utajiri mkubwa ambao huenda ukawa ndo chanzo cha ugomvi kati yenu na wewe. Utajiri una mitihani mingi, kila mwanamke atakutaka wewe. Najua utamweka katika wakati mgumu Nargis. Mimi nawahakikishia nitakuwa mwaminifu na wala sitaweza kumuumiza mpenzi wangu. Tunashukuru, mnaweza kwenda kulala na muwe na usiku mwema. Nanyi mlale salama, mwamke salama. Shukran jazira. Nargis na Thabiti waliondoka kurudi kulala, huku Nargis akiwa na furaha ya ajabu ya kuzidi kumpenda Thabiti, huku moyo wake ukiapa kuto kumpoteza maishani mwake. Baada ya kila kitu kukamilika, Thabiti alifunga ndoa chini ya bahari na jini Nargis kama sheria za dini ya Kiislamu kwa kufungishwa na shekhe, ndoa iliyohudhuriwa na majini wengi. Wengi walisifia uzuri wa Thabiti, lakini wasiwasi wao ulibakia kwa Nargis kama ataweza kudumu katika ndoa ya kibinadamu ambayo maisha yake yote duniani, ambako ndipo walipo wanadamu wasioisha vituko. Miaka miwili baadaye, maisha ya Thabiti kwa muda mfupi yalibadilika kiasi cha kuweza kuisaidia familia yake kijijini. Nyumba aliyokuwa akiishi siku zote aliishi peke yake, kitu kilichowashtua watu wengi, japo hawakujua uwezo wa kimaisha kautolea wapi. Thabiti aliendelea kufurahia maisha mazuri na mke wake Nargis. Nyumba aliyokuwa akiishi Thabiti ilikuwa ina wafanyakazi wa kike wanne ambao walikuwa ni wazuri sana, ambao wote walikuwa ni majini.
Nargis alionekana mara chache sana machoni mwa watu, ila maisha yalikuwa ni mazuri kupita kiasi. Mapenzi ya dhati aliyoyapata Thabiti kwa Nargis yalimfanya aape hatapenda mwanamke mwingine zaidi ya Nargis. Utajiri nao ulipanuka zaidi kufikia hatua ya jina la Thabiti kutamkwa midomoni mwa watu, mtu mwenye pesa. Jirani na sehemu aliyokuwa akikaa Thabiti kulikuwa kuna nyumba moja hivi ambayo ilikuwa na wasichana wanne ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia sura na maumbile, lakini hawakuwa na bahati ya kuolewa. Wakiwa wasichana watatu pamoja na mama yao, wote walikaa kikao kwa ajili ya kujadili kuhusu mmoja wao aolewe na Thabiti. Waliamini kabisa Nargis hakuwa mke wa ndoa kutokana na watu wake wa karibu kutokusikia taarifa za Thabiti kuoa, zaidi ya kuona yule mwanamke aliyeonekana hapendi shida. Sasa tutafanyaje ili kumteka kimapenzi? Maana mtu mwenyewe ni zaidi ya salamu tu, haongezi neno. Inaonekana anampenda sana mkewe. Sikilizeni wanangu, siku hizi dunia imepiga hatua. Utandawazi si kwa wazungu tu, hata kwa Waswahili pia upo. Una maana gani mama? Mimi nitawapeleka kwa mtaalamu ambaye atajitahidi kumvuta yule mwanaume na kumfanya mmoja wenu ampate. Lakini mama, mbona umetuacha muda wote mpaka leo hii tumedodea tu nyumbani? Sio siri, siku zote mimi sikuona mwanaume anayewafaa. Dawa yenyewe ukimfanyia mwanaume anakuganda kama ruba. Sawa mama, sasa nani hapa amchukue? Utaanza wewe mkubwa, ambaye umri ndo unazidi kukimbia. Haya, lini tunaanza mama? Kesho. Walikubaliana kuanza kampeni ya kumteka kijana Thabiti kimapenzi. Wasijue Thabiti tayari ashapendwa na jini. Jini Nargis alikuwa amekaa sebleni. Unajua alihisi maumivu makali ya kichwa. Alipiga kelele za maumivu zilizomshtua mpaka Thabiti na kutaka kujua kulikoni. Nargis aliendelea kupiga kelele huku akijipiga chini. Thabiti alimwahi mkewe kumshika kabla hata hajajiumiza zaidi. Alimuuliza, vipi mke wangu, mbona uko hivyo? Walimwengu bado hawajachoka kunisakama. Kuna nini tena mke wangu, au bado mke wa Sule anakufuatafuata? Jirani, jirani mume wangu. Jini Nargis alisema kwa sauti ya uchungu. Jirani, jirani gani tena? Mama Sakina na wanaye wanapanga mpango wa kuniangamiza na kukuchukua wewe. Sikubali. Nitaua mtu. Mke wangu, usifanye hivyo. Mimi nitawadhibiti. Huwezi mume wangu, huwawezi wanadamu, wana mbinu za hatari. Kama ni hivyo nitakwenda kuwaeleza kwamba sihitaji kuwa na mtu. Mimi nina mke wangu. Hawawezi kukuelewa Thabiti. Ninyi wanadamu ni wabishi na mna roho mbaya sana. Kosa langu nini mpaka kila mwanadamu kuitaka roho yangu? Ina maana wanaume wameisha mpaka kung'ang'ania wewe? Nimeamini aliyoyasema mama. Sasa yanajidhihirisha. Nitajua nini cha kufanya. Nargis alinyanyuka na kusimama wima na kisha alishika mkono kwenye paji la uso kabla ya kutoweka, akamwambia Thabiti, samahani mpenzi, nakuja sasa hivi. Nafika kwa mama mara moja. Baada ya kusema vile, jini Nargis alipotea na kwenda moja kwa moja chini ya bahari. Alipofika mamake alimshangaa kumwona kwenye hali kama ile, akamwambia, vipi tena mwanangu? Mama, wanadamu wamefanya nini? Wanapanga mipango ya kuninyang'anya Thabiti wangu. Hili mbona mimi nililijua mapema mwanangu. Wanadamu kazi yao kusubiri utengeneze na kisha wachukue. Ni viumbe wanaopenda kutumia nguvu kunyang'anya. Tena mama yao ndiye kapanga kuwapeleka kwa mganga ili wakamtengeneze mume wangu awapende wao na waninyang'anye mimi. Sasa unafikiri utafanya nini? Mama, mimi sitakuwa na huruma nao, nitawafutilia mbali. Mama yake alimwangalia kwa muda mwanae na kisha alimvuta karibu na kumnongoneza kwenye sikio kwa muda na kisha akamuuliza mwanae, kufanya hivi unaonaje? Ngoja nijaribu, lakini hakuna cha lakini. Kama watataka kushindana, tumia nguvu hizo, kwa vile sasa hivi tuko karibu na wewe. Muda mwingi tunaangalia maisha yako, kwa vile tunajua vita ya wanadamu ni nzito. Sawa mama, wacha nimwahi mume wangu maana nimemwacha yuko katika hali ya sitofahamu. Haya, muwahi mumeo, ila dada yako akijua patachimbika. Basi mama usimwambie. Hakuna tatizo, muwahi mumeo. Nargis aliondoka huku akiwa na uso wenye tabasamu tofauti na alivyokuwa amekuja. Alikuwa na siri aliyokuwa amepewa na mama yake mzazi Malkia Zubeda. Hivi unajua ni siri gani? Unajua ni siri gani? Bwana, tukutane katika sehemu inayofuata kupata kujua hii vita itakuwaje kati ya Jini Nargis na yule jirani yake, yule mwanamama ambaye anataka wanaye wapeleke kwa waganga ili mmoja wapo basi mmoja binti yake ampate Kijana huyu wa kuitwa Thabiti. Sasa itakuwaje? Tukutane katika sehemu inayofuata. Mimi naitwa Ankojay. Bye bye.